Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillah khayri khalqillah al-bashir an-nadhir was-siraj al-munir الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أيها العلماء، سماحة السيد، المشايخ العظام، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. صدق الله العلي العظيم. طبعا siku hii ya leo mwezi 18 wa mfungo tatu, mwezi 18 wa Dhulhijja, kumetokea kitu gani? Mwezi 18 wa Dhulhijja limetokea tukio zito, tukio kubwa la kihistoria, tukio ambalo mwenye kitabu cha Al-Ghadir Al-Allama Al-Amini rahmatullahi ta'ala alayhi, ambaye ni mtu aliyeandika kitabu ambacho kwa hakika ndiyo marja, ndiyo rejea pekee ya kihistoria iliyoandikwa ya kiilmu kuhusiana na tukio la Ghadir, tukio ambalo mwenyewe anasema Al-Allama Al-Amini rahmatullahi alayhi, aliyekuwa akisafiri kwa miguu kutoka nchi hadi nchi nyingine kwenye kukusanya maswadir za Ahlus Sunnati wal Jamaa zilizoliandika tukio la Ghadir Khom. Na nakumbuka mwisho wa uhai wake Al-Allama Al-Amini amefariki kwa sababu ya maradhi ya miguu, na yote ni natija ya misafara yake ya nchi tofauti na mikoa tofauti kukusanya vitabu vilivyoliandika tukio la Ghadir. Anasema msomi huyu, sijawahi kuona tukio ambalo limepokelewa na watu wengi insaha ta'bir zaidi ya tawatur kuliko tokeo lililotokea mwezi 18 wa mfungo tatu. Anasema sijawahi kuona. Na haya maneno anayasema msomi kama vile Al-Allama Al-Amini. Lakini si hivyo tu, Al-Allama Al-Amini kuonyesha uzito wa tukio la Ghadir lililotokea mwezi 18 wa mfungo tatu. Ukijaribu kusoma ilmu ya mustalahul hadith na rijalul hadith katika kuangalia hadithu mutawatir ambayo maarufu kubwa, hadithi maarufu kubwa kwa ndugu zetu Ahlus Sunna ni hadithi ya la ilaha illa Allah hisni, ambayo ni hadithi mutawatir. Lakini pamoja na hayo yote, hadithi hiyo bado idadi ya walioipokea katika masahaba na katika tabi'in haijafikia idadi ya waliopokea tukio la mwezi 18 wa mfungo tatu, tukio la Ghadir Khom.
Zaidi ya masahaba 130. Hawa ni walio nakili. Zaidi ya tabi'in 86 waliochukua kutoka kwa masahaba. Waliohudhuria la ya'lamu adadahum illa Allah, kwa sababu waliotoka na mtume tu Madina na waliokuwa pembezoni mwa Madina zaidi ya 124,000. Ama waliohudhuria tukio la ya'lamu adadahum illa Allah. Na ndiyo maana Maulaya wa Sayyidi Jaafar bin Muhammad as-Sadiq salawatullahi wa salamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
alipoulizwa Sayyidi wa Maulai, kwani kuna idi nyingine zaidi ya Idul Fitri na Idul Adha? Kuna zaidi ya idi hizo mbili? Akasema ndiyo. Idi nyingine ni Yaumul Jumu'a na idi nyingine ni Yaumul Ghadir, nayo ndiyo kubwa zaidi kuliko idi zote hizo. Kwa nini? Sasa sitaki leo nizungumze kwa nini Idul Ghadir ni kubwa zaidi, lakini ninachotaka kusema kilichotokea nini? Yaani mwezi 18 kumetokea jambo gani? Vitabu vya Ahlus Sunna vilivyoliandika tukio la Ghadir kwa alivyokusanya Al-Allama Al-Amini zaidi ya vitabu 350, vitabu vilivyoandika tukio hili la leo. Kwa hiyo hakuna shaka ni tukio kubwa mno, tukio la wilaya, tukio la qiyada, tukio la ziama, tukio la imama, tukio la marjaiya, tukio la uongozi, tukio la nani atakayekaa kwenye kiti cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Alafu mwenyewe Mungu jambo la wilaya, jambo la qiyada akalifunga kwenye adatu hasr, innama waliyukumullahu wa rasuluhu walladhina amanu, intaha. Hakika hapana vingine, kiongozi wenu, msimamizi wenu, wa kurudi kwake wenu ni Mwenyezi Mungu na mtume wake na Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Madha hadatha fi hadha al-yawm? Kumetokea nini? Nini kilichotokea mwezi 18? Ndugu zangu, kilichotokea laisa taasisan lilwilaya. Kilichotokea mwezi 18 sio kwamba mtume ndio alikwenda kuisimika wilaya na utawala na uongozi na khilafa ya Ali, la. Kilichotokea ilikuwa ni taakidan lilwilaya, ilikuwa ni kutilia nguvu, ilikuwa ni kudhihirisha bas. Wa ila ukisoma matukio yafuatayo, tukio la kwanza, maandalizi ya malezi ya Ali ibn Abi Talib yanafahamisha kwamba mwenyewe Mtume Muhammad akisimamiwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa akimuandaa mapema kutoka mdogo Ali kama mrithi wa kiti chake na kama msaidizi wake. Na ndiyo maana kulea alikwenda akamlea yeye mwenyewe, na alipomchukua kwa baba yake Abu Talib akasema maneno yafuatayo: nimemchagua yule ambaye Mwenyezi Mungu ametaka nimchague yeye. Akaleleka Ali fi kanafi Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Akamlea mwenyewe kwa mikono yake miwili.
Mwenyewe Ali anasema alikuwa mtume anatafuna chakula, alafu chakula kikisagika anantia nacho kwenye mdomo wangu. Kwa hiyo ute wa Mtume Muhammad, chakula kilichotafuna ni Mtume Muhammad, ndicho kilichotengeneza mwili wa Amiri al-Mu'minin wa qaidi al-hurri al-muhajjalin imam al-mashariqi wal magharib asadillahi al-ghalib Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hakukomelea na hapo. Allahu akbar. Mwenyewe sallallahu alayhi wa alihi alipokuwa akienda kwenye pango la Jabali Hira kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Maulati wa Sayyidati Khadija akiondoka na yeye na Amiri al-Mu'minin Ali kumpelekea chakula Mtume Muhammad. Ali alikuwa akihudhuria huko kwenye pango la Jabali Hira. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe taufiki sisi sote kuweza kuitembelea nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuzuru mahala hapa panapoitwa Ghari Hira. Murafaka huu wote Mtume yuko na Ali. Walaqad kuntu attabi'uhu ittibaa al-fasili athra ummi yarfa'u li fi kulli yawmin min akhlaqihi 'alama wa ya'muruni bil iqtida'i bihi walaqad kuntu ujawiruhu fi ghari Hira fa arahu wala yarahu ghayri. Haitaki salawatu hiyo.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Nilikuwa mimi na mtume hapa na hapa, namfuata kila anapokwenda, anapokanyaga mtume na mimi nakanyaga, mpaka ndani ya pango la Jabali Hira nilikuwa nikienda mimi ninamuona mtume, lakini watu wengine hawamuoni. Na siku uliposhuka wahi, alipokuja Sayyiduna Jibrail akamkabidhi mikoba Mtume Muhammad, akamwambia iqra. Mtume akamwambia Jibraili, wama aqra'u, nisome kitu gani? Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Ali alikuwepo. Ali akasikia ukelele mkubwa, akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, ma hadhihi ranna, sauti hii ni sauti ya nini? Mtume akamwambia, hii ni sauti ya shetani, aisa an yu'bada ala wajhi al-ard. Hii sio muhimu.
Ali Muhammad salam.
Allahumma salli
Allahumma salli ala Muhammad.
Aha. Sasa kinachokuja mbele hapa, huyo ni shetani amekata tamaa, hatoabudiwa duniani. Virozo na maneno haya. Mtume anamwambia Ali, anamwambia ya Ali, innaka tara ma ara wa tasma'u ma asma walakinaka lasta binabii. Ali, wewe unaona ninachokiona, unasikia ninachokisikia, lakini wewe si mtume. Yote haya yalikuwa ni maandalizi ya Ali ibn Abi Talib kutengenezwa, kuandaliwa kama mrithi wa kiti cha Mtume Muhammad. Na ndiyo maana Samahatu Sayyid, khalifa wa pili, yuko na Ibn Abbas wanatembea katika bustani. Na haya ameyazungumza wanawachuoni wa Kisuni aliyeisherehesha Nahjul Balagha Ibn Abil Hadid al-Mu'tazili kwenye mjeledi wa pili wa kopi ya zamani. Anasema katika ule msafara wakitembea, khalifa wa pili akamuuliza Ibn Abbas, ya Ibn Abbas, bado kwenye fikra za kiongozi wenu nyinyi Ahlul Bait, bado kuna fikra kwamba yeye ni kiongozi baada ya mtume? Akasema, ya Amira al-Mu'minin, nakupa zaidi ya hivyo, bali mtume alimtangaza. Naomba salawatu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Aha. Sasa Umar anasemaje? Khalifa pili anasemaje? Anasema ni kweli Tasarufati ya Mtume na Ali haiachi shaka kwamba alikuwa akimuandaa Ali ibn Abi Talib kama kiongozi baada yake.
Salatu ala Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad.
Kwa hiyo jambo la kwanza, ukiangalia malezi na maandalizi ya Ali, alikuwa akiandaliwa kuwa kiongozi. Mwezi 18 wa mfungo tatu, kilichotokea ni kulitilia mkazo jambo la uongozi wake. Jambo la pili katika maandalizi, tusome katika vitabu vya Waislamu. Ali anajifakharisha, anasemaje? Anasema mimi ndiyo mtu wa kwanza niliyoswali kabla yenu nyinyi nyote. Baadhi ya riwaya kabla nasi bi 7 sinin. Allahu akbar. Mimi ni mtu wa kwanza kuswali kabla ya watu wote kwa miaka 7. Yani miaka 7 kabla ya bi'tha, Amiri al-Mu'minin Ali alikuwa akiswali pamoja na Mtume Muhammad. Baadhi ya riwaya sallaitu qabla an-nasi bi 3 sinin. Kwa hiyo alikuwa Ali kabla ya watu wote kujua swala, yeye tayari anaswali na Mtume Muhammad. Kwa nini? Ni maandalizi kwamba Ali ni tofauti na hawa wote, na ndiyo maana yeye katika nyanja zote aliwatangulia, nyanja zote. Ilmu, ana madinatul ilmi wa aliyun babuha, faman arada al-ilma wal hikmata falyatiha min babiha. Huo ni upande wa ilmu. Upande wa taqwa, wa kana ba'dahu hudan min ad-dalal wa nuran min al-ama wa habla Allahi al-matin wa siratahu al-mustaqim. Allahu akbar. Upande wa taqwa. Upande wa ushujaa. Ushujaa sitaki nieleze hapa, maana nitatoka kwenye mada. Ushujaa sitaki niseme kitu. Ndio maana al-Imam Ahmad al-Farahidi, muassis wa ilmu al-arud, akasema maneno yake maarufu na mashuhuri ya kwamba ihtiyaju al-kulli ilayhi, ihtiyaju al-kulli ilayhi wastighna'uhu 'anil kull dalilun ala annahu imamu al-kulli fil kull. Haitaki salawatu ya jamani.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ihtiyaju al-kulli ilayhi, watu wote kumuhitajia Ali. Allahu akbar. Virozo na maajabu. Nenda kaipikue tarikhi, hakuna siku Ali ametoa mguu akenda kwa fulani kumuuliza masala, hakuna. Hakuna. Mwalimu wake pekee ambaye alikuwa akifunga safari na kusoma ni Mtume Muhammad. Lakini mabwana wakubwa wote walikuwa wakifunga safari kwenda kwake kusoma, na wakijiwa na Mayahudi wakiulizwa maswali, marejeo yao ni nani? Ni Ali ibn Abi Talib. Ihtiyaju al-kulli ilayhi wastighna'uhu 'anil kull, na kuto kumuhitajia yoyote, dalilun ala annahu imamu al-kulli fil kull, ni imamu wa watu wote katika nyanja zote, nyanja zote. Kilichotokea mwezi 18 mfungo 3, ndugu zangu, ilikuwa ni kutilia mkazo wilaya na utawala wa Amiri al-Mu'minin Ali. Lakini jingine ambalo ni lazima tulitaje ni hadithu dar, iliposhuka aya wa andhir ashirataka al-aqrabin, wahofishe jamaa zako waliokuwa karibu. Sayyidina Muhammad akawakusanya, bado ni mwanzo wa da'wa huo, kuonyesha kwamba jambo la wilaya limeanza muda mrefu na limeanza zamani.
Na limeanza mapema, na kwamba wilaya ndiyo ruknun asasiyun lilislam, wilaya ndiyo nguzo muhimu katika Uislamu. Na ndiyo maana matatizo yote yaliyowakumba Waislamu chanzo ni wilaya, utawala, usimamizi, imama, khilafa. Hapa mwanzo mwanzo wa da'wa Sayyiduna Muhammad akamtangaza wazi wazi Amirul Mu'minin Ali, anta akhi wa wasiyi wa khalifati. Allahu akbar. Anta akhi, wewe ni ndugu yangu, ni wasii wangu, ni khalifa wangu. Mapema kabisa. Yote ni nini? Kutengeneza mazingira ya kwamba Waislamu msipate tabu, tayari mnaye mtu ambaye ndio amenirithi mimi na amechukua kila kitu kutoka kwangu. Lakini mwisho, katika kutilia mkazo jambo lililotokea leo ni pale Sayyiduna Muhammad alipozichukua amana zote alizowekewa na watu wa Maka akamkabidhi Sayyidina Ali. Akamwambia Ali, usiondoke kwenda Maka katika hijra mpaka hizi amana zote utakapowakabidhi watu. Alafu virozo na maajabu, Sayyiduna Ali akalala juu ya kitanda ambacho ndipo anapolala Mtume Muhammad, akajifinika shuka ile ya Mtume Muhammad ili makafiri nje wakiangalia wanaona pale yuko Mtume Muhammad. Baadhi ya riwaya zinasema walianza kumtupia mawe. Ali akawa hakubali aondoe uso aonekane, akawa anavumilia hivyo hivyo ili kuwazuga wasije wakatambua. Jibril, Mikail wakapewa amri washuke, nendeni huko, kuna kidume cha wilaya na khilafa na imama kipo tayari kufa, lakini Sayyiduna Muhammad abakie hai, nendeni mkakipe hongera. Bi abi wa ummi Jibril akaja akasimama kwenye kichwa chake, Mikail akasimama kwenye miguu yake, wakawa wanampa hongera, bakhin bakhin, hongera hongera, umekubali ufe, Muhammad abakie mzima, hongera. Sayyiduna Muhammad, Sayyiduna Ali afwan, akaletewa uisamu sharaf, akaletewa Nobel Prize, nishani ya kimataifa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo inasomwa na walimwengu ila yaumil qiyama. Wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa mardati llah wallahu raufun bil ibad. Kuna watu ambao wamejitolea wafe wao kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kilichotokea mwezi 18 wa mfungo tatu ni kutilia mkazo utawala, usimamizi, ukhalifa wa nani ni kiongozi na msimamizi baada ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika siku hii ya leo, siku kubwa na siku nzito, an yaj'alana min almutamassikina biwilayati Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad. Lakini namuomba vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, changamoto zote zilizokuwepo kwa wana wilaya, zilizokuwepo kwa wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam, Mwenyezi Mungu changamoto hizi asiondoe ndani yetu.
Aina zote za matatizo na migongano na mivutano kama kawaida ya wanadamu wanapokaa mahala pamoja ndani ya nyumba moja. Mwenyezi Mungu changamoto hizi aweze kuziondoa na kuzitatua siku hii ya wilaya ya Amiri al-Mu'minin alayhi salam. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu atuondolee aina zote za maradhi na matatizo na mabalaa na magonjwa yote yanayotukabili wafuasi wa Ahlul Baiti na wafuasi wa Ali bin Abi Talib na wafuasi wa wilaya ya Ahlul Bait. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya riziki, atupe riziki zilizokuwa pana, zilizokuwa nzito kiasi tumhitajie Mwenyezi Mungu mmoja, na tuweze kufanya kazi ya kumtangaza Ali bin Abi Talib fi kulli hajarin.